Tunajua hivi karibuni Singida United iliwapa uraia baadhi ya wachezaji ili kwa sababu kuongeza nguvu, wameonekana na kipaji kikubwa sana. Watu wakajiuliza kwa nini game ya jana hawajawekwa hata mmoja. Kwa nini game ya jana wamewapanga wachezaji ambao huwa hawana rotation nzuri kwenye mechi ndio wamepanga. Kwa watu wakahisi hizo zote ni tuhuma kuwa Yanga na Singida ni baba moja mama moja. Kwa hiyo maneno yakawa mengi mpaka Kingu, yes, mpaka Kingu akasema hii ligi ni ya hovyo.
Na wewe ulisema hapa.
Aliposema ligi ya hovyo, ikarudisha hisia tena kwa Watanzania wengine wakawa wameenda mbali kuwa je, matukio yanayofanywa haya wenzetu wanayaona? Watu wakaanza kulalamika namna gani Engineer Hersi akaingia kwenye pitch kuanza kuongea na wachezaji wa Singida. Chote kikawapa watu mazungumzo. Inawezekana ikawa anachukua oda kutoka kwa upande wa pili. Sababu Engineer Hersi anaonekana yupo kwenye pitch anaongea na wachezaji wa Singida. Watu wanajiuliza alikuwa anawaambia nini? Au alikuwa anawashukuru kilichofanyika, au alikuwa anawapa maelekezo wakafanye. Na ukiangalia kweli game kwa upande wa Singida hawajacheza vile ambao Singida tunawajua wanavyokamiaga.
Sasa kwa nini engineer ndo wape maelezo Singida?
Ndo tumemwona naye kwa sababu kisheria ni kosa kiongozi wa mpira kwenda kwenye pitch ya kuchezea mpira kabla na baada, hauruhusiwi. Wewe ni kiongozi, hata beji yao wanaopewa wale hawaruhusiwi kuingia kwenye pitch. Kwenye pitch kule ni benchi la ufundi, hata kocha mwenyewe ndio yuko pale. Kwa hiyo hizo mambo yote yametupa taswira kuwa huenda kukaa kuna kamchezo kamefanyika juu ya tukio hili ambalo mpaka Singida imepoteza na huku wachezaji wakicheka baada ya kufungwa. Hiyo ni manunguniko makubwa.
Ushasema rais injinia. Sasa rais anakuwaga na mipaka jamani kwenye shughuli zake na sekta yake. Eti Mariam.
Yeye pale anayewakilisha klabu sheria imruhusu.
Na mimi ndo nitakuuliza.
Shasema rais.
Sheria imruhusu pale anayewakilisha klabu.
Mimi naona hana mipaka anakuwa rais.
Hapana, unawakilisha klabu yako pale zinacheza klabu mbili, kila klabu ina rais wake. Ndio maana sheria viongozi, uwe rais uwe nani, hauruhusiwi kuingia kwenye pitch wakati wa mchezo na baada ya mchezo hauruhusiwi. Labda kuwe na kibali maalum, labda finali ndio mtaitwa kwenda kukaa kupokea medali zile. Sheria ni kosa.
Mimi naona ili tukuachie wewe.
Iko kuna kipindi Jemedari Saidi aliwahi kupewa barua ya onyo. Aliingia kwenye pitch, alipewa barua ya onyo.
Ndio.
Kwa hiyo
Mimi naona Mariam ili tumwachie Mwijaku.
yes, kwa sababu mimi ndo na
Maana kwenye harusi ya Misa alikuwa pembeni ya engineer, kwenye vichekesho kama alikokaa akamfuata engineer, huyu bwana sijui anataka kuja Yanga, mimi sijamjua.
ya engineer, Engineer line ile ni line, ile ni line. Hapana, engineer mimi ni mtu wangu.
Sijaelewa.
Engineer ni mtu wangu mzuri sana. Alafu kumbuka ile ni line yangu. Mimi
Naona ulikuwa sako kwa bako.
Basi Yanga huyu.
ile
Uko pembeni nakwambia.
Maana kwenye vichekesho katoka alikokaa kamfuata
ile
Kuna
sasa na
kaka naye kochi moja.
muda engineer anaulizwa, anafanywa interview. Baadaye engineer kujibu ajibu baba.
Kaja kujibu na nilimwandikia hata comment kuna sehemu nikuta imepost. Nikamwambia wewe mbona unahangaika wewe kama chura, ndio maana kababuka, kapata mabaka.
Siwezi kumwacha rais anauliza maswali ya hovyo. Engineer anauliza maswali ya hovyo, mimi nimwache ajikanyage, aje ajibu vibaya, atrade kwa mambo ya kijinga.
Anajibu yeye kama nani?
Hapana, nikasema siwezi kukubali. Na usiku ule nikapokea simu kutoka kwa Ghalib Said Mohamed, akasema Mwijaku wewe ni ndugu, ni mtu wa maana, kwa sababu ulichokifanya pale, yale maswali ya mtandao sio ya kumuuliza rais.
Kwa hiyo ile line yako.
Akaniambia umefanya kizuri sana, akanipongeza.
Maswali aliulizwa engineer. Hilo swali usimuulize, umenikosea mimi.
Lilikuwa sana sana.
Mimi nika comment nimekuta clip ndugu yangu.
Imekuwaje tena?
Mbona unahangaika sana wewe? Uko kama chura tena. Yaani tulikuwa maji ya moto anadisiwa soda taja maliza, akadumbukia kama hivi.
Kabisa.
Ndo akabauka.
Alipoingia akababuka akapata na mabaka.
Ndo yale.
Ndo huyu bwana.
Kabisa, nilikuwa mkali.
Ila msikitini ndo Mariam, picha ile ya msikitini ile
Unaona?
Umeiona?
ndo yeye halisi.
Nimeona nilikuwa nasinzia. Huu mwili unachoka. Mjue.
Betri low.
Mnatakiwa mjue situmii umeme mie.
Betri low.
Pale msikitini bwana, nimshukuru engineer alikuwa ananiamsha kila saa.
Ila we hodari.
Eti betri low.
Ila hodari.
Watu wakaweka kimshale eti jamani chuma kimechoka.
Mwijaku walai tuzo yake wao wanampa wasimdhulumu.
Na
Hodari.
Liama mnipe pole.
Pole baba.
hivi Mwijaku hujiulizi kwa nini watu ukichoka, yani ukionekana uko kwenye mazingira fulani kama umepoa, watu wanaanza kujiuliza chuma kimechoka.
Pale mwili.
Yani kama Mwijaku yeye kila anapoonekana ni vibe tu.
Betri low. Kabisa.
Pale chuma kiliishiwa chaji. Yaani pale betri kwa nasoma low inalia ti ti ti. Nikamwomba engineer, naomba nisinzie kidogo. Kukiwa na tukio utaniamsha.
Ndio.
Kuna muda Walidi ananitaja nilijisahau, engineer akanigusa, umetajwa, nikasema rabbaika, niko hapa.
We.
Nilikuwa nimechoka sana.
Ukiamka ukisikia watu wanacheka unacheka, kumbe wanakucheka wewe.
Kumbe wanamcheka yeye.
Lakini sasa uzuri kabla sijalala nimuomba engineer, nikamwambia engineer, hali yangu ni ngumu hapa, naomba nisinzie kwa chochote utaniambia ili nikishtuka niende nacho.
Kabisa. Lazima muunganishe matukio.
Na akaambia sawa. Akaniambia Walidi kakutaja, nikamwambia rabbaika, niko hapa Sha Walidi.
Ila tuache masiara. Mwijaku, pilika pilika zako, mambo mengi, yani mikiki mikiki yako kuanzia asubuhi mpaka jioni ni mingi. Kila sehemu upo, unaongea, unakimbia, unatembea. Yani unafanya kazi ambayo inaonekana unatumia nguvu nyingi sana.
Kweli.
Hali yako usiku huwa inakuwaje? Yani unapopanda kitandani huwa unakuwaje?
Na mfano kama jana nilimwambia mke wangu, mimi ninavyolala sijitambui mke wangu, kwa nini?
Lazima.
Hayo mabomu sasa.
Nikamwomba mke wangu, nikamwomba mke wangu ona, nikagua kagua.
Mabomu.
Anakagua nini?
Yaani nikagua kagua kagua, nisije nikaa nimekufa. Ukahisi nimelala.
Kweli anachoka huyu baba.
Kwa sababu jana usiku nimeona, kwa sababu nilivyoingia chumbani, nilivyojiangusha kwenye kitanda, nilivyoamka nimekuta chumba tofauti. Kumbe yeye aliporudi mimi niliweka maguo chini manini manini.
We hata hujui kinachoendelea.
Yaani ngambia toka unapanga nguo, unashusha makabati, sio nini unafanya nini?
Sija kusikia.
Sijasikia. Kanichomolea simu, kazitia chaji, kahamisha hadi drawer ile ninawekea simu pale kaihamisha. Nikamwambia siku sina nikujua, akamwambia najua ulichoka sana baba. Sasa nikamwomba siku nyingine, nikamwambia siku nyingine uniguse.
Baba mtu.
Uniguse hata kidogo nisikie kama nimekufa. Akasema nilikuja kusikiliza Akaambia nilikuja
Mungu akupe umri wako.
Amina.
kusikiliza unavyokoroma hapa. Nimeona unakoroma nikasema nikuache. Kiukweli Mariam Kitosi,
Mungu ampe umri kwa sababu Tanzania bila Mwijaku jamani, hizi raha tunapata wapi?
Mtihani sana, tutazikosa.
wewe saizi tu asubuhi nikwambia ruti nilizopiga mpaka saizi naingia hapa.
Yuhoi.
Utakimbia. Nikwambia.
Kaja hapa anatoka jasho lakini gari yake ina AC kali hatari. Ndio ujiulize.
Asubuhi nimeanzia pale East Africa pale Ubungo. Nimepiga maneno clip nayo.
Ile clip ni ya leo.
Aha. Ile ni ya leo. Usimuone kuna kurasa, ile ni ya leo saizi asubuhi. Nikatoka pale nikaenda CRDB, Samia Infrastructure Bond.
Ndio.
Umefika wewe.
Nimepiga maneno na nikaitwa meza kuu pale na CRDB. Wakaniita juu pale. Nikaongea. Kutoka pale nikaenda kuonana na Mchengerwa ofisini kwake Magogoni.
Leo hii
Ilo la kuitwa Mariam sina uhakika.
Leo hii nimepiga maneno.
Ninavyomjua Mwijaku.
kaitwa mwenye aliniambia.
Ngoja.
Niliitwa.
Sikaitwa hilo moja. Hata liliendeaje alimaliza juu akisikia kuna watu tu kwa wanaongea anapanda juu na
Anapanda.
Na nikatoka hapo nimekuja hapa.
anachukua kipaza sauti.
Nikija hapa saizi nikimaliza kipindi na kwenda Bagamoyo Mapinga.
Alafu tutake hela umalize, unamalizaga.
Namalizaga. Hapo sasa hivi unaweza ukatoa ukaenda zako nje ukaondoka zako.
Kwa hiyo football ya jana imetupa mafunzo makubwa sana. Tusishindane na Yanga. Yanga ni dubwasha likubwa sana.
Nakwambia huyu bwana tunaye na tunatamba naye Alikamwe,
No, ni kweli.
Mbona imekuwa ghafla sana jamani?
rais mumtafutie huyu bwana jezi.
Tusishindane na Yanga. Yanga ni dubwasha likubwa sana.
Muiandike nyuma kabisa Mwijaku DC.
Kwa hayo ni maelekezo nimekwambia Mariam Kitosi.
Ila ashindi kukaa na kuvaa. Ashindi Mariam wao akavishwa akavaa, akavua hapo hapo akavaa nyingine.
Nimeogopa. Nimeogopa Riyama, nimeogopa.
Nakwambia ukweli, kama Singida amefuata maelekezo, wewe ni nani usifuate maelekezo? Na Singida kumbuka juu yake yupo mheshimiwa waziri wa fedha Bwana Mwigulu Nchemba, lakini walifuata maelekezo ya
Kwa kwenye kitu wewe upo.
unauliza taarabu Pemba tena.
Oh.
Tunaungana na Yanga. Yanga ni dubosha likubwa sana. Mimi ni nani? Japo Simba naipenda.
Mimi nilivyomuona tu alivyomsogeza rais kwenye shughuli zote, ngasema na lolote unaye
Ukasema kumekucha.
Japo.
mbuzi tu au mbwa kamuona chatu hana jinsi kasumaku vile na bati. Lazima avutike.
Kwa hiyo sasa nawaachaje leo?
Haya sasa.
Chendimu leo nawaacha hivi.
Ndio.
Kulikuwa na jamaa mmoja. Huyo jamaa mmoja alikuwa amekaa ameoa wake wawili, ana wake zaidi ya wawili. Lakini anasema kila mwanamke anampenda. Sasa hii maki ni swali linakuja kwenu.
Ndio.
Mke wake wa kwanza baada ya kumpenda yupo kwenye moyo, akapata mwanamke wa pili. Mwanamke wa pili akamwambia kuwa mimi nina mke wa kwanza, lakini na wewe upo. Sasa swali linakuja, katika wake wawili nani anampenda sana? Mariam Kitosi.
Hebu rudia kwanza sijasikia.
Kuna bwana mmoja kaoa wanawake wawili. Kaoa mke wake wa kwanza, baadaye akaja kuoa mke wake wa pili. Ameishi yani ana mwanamke, sio kuoa, yani ana mwanamke wewe na wewe. Kaoa na wanawake wawili.
Mimi na mume wangu usishindifanyie mifano hiyo.
Hajaoa, hajaoa. Yule mke wake wa pili alofuata, demu wake wa pili akamfuata akamwambia mimi nina mwanamke. Kunaye, nimezaa naye. Ila mimi na wewe nakupenda. Yule bwana akasema sawa, yule binti akasema sawa. Sasa kwa haraka haraka mwanamke yupi anampenda?
Huyo wa pili aliyekubali yule aliyekuwepo.
Ampendi. Wa kwanza ndo anampenda kwa sababu ameogopa kumwambia kama ana mwanamke mwingine. Ila yule wa pili kamwambia nina mwanamke wa kwanza.
Na kazi. Ndivyo ninavyoacha hivyo.
Mariamu upo? Muulize MWIJAKU ili kwa kitendawili. Mesali swali au
Mimi sijaelewa mpaka dakika hii. Wewe umeelewa?
katuachaje? Ndio nakuuliza wewe, tumeelewa.
Mmeelewa? Ndio nilivyoacha hivyo.
Lakini ndio alivyotuacha. Haya.
Kwa niaba ya Juma Chandimu ndo ilikuwa iko hivyo.
Kwa
Tukutane kwenye Wawau. Kwenye Wawau kuna nini? Tupe kidogo.
Kuna wao bwana, leo watu nimeona kila mtu washonaji wa nguo, rangi ya harusi reception imeshatoka. Rangi ya udongo wa gold.
Wazingatia yale mambo.
Rangi ya udongo rangi imetumwa. Upande wa wanawake wameonyeshwa dress to kill. Ukishindwa kabisa black iweke na dhahabu. Kesho nimeona watu wanashindana, lakini nina faili kwa nini Wema Sepetu na Aunty Ezekiel walipata vitenge lakini hawajaja kwenye harusi na kwenye ndoa. Faili nitalipata ndani ya wao.
Hapa kwenye Wawau, hapa hapa.
Lakini la pili, ile tetesi ambayo ilikuwa inasemwa kila siku hichi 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 kuhusu Mario na Paula, kuhusu Paula na Mario na Harmonize, alafu Harmonize na Kajala.
Crown Media.
Nasema.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.